Ni mfumo unaosaidia katika kupanga mipango na bajeti ya serikali katika ngazi za mamlaka ya serikali za mitaa. Mpango kabambe wa afua za ustawi wa jamii umeandaliwa ili kuwezesha maafisa ustawi wa jamii kupanga mipango na bajeti za shughuli zao kwa ufanisi. Wafuatao ni watumiaji wa mfumo wa PlanRep CCSWOP. Afisa ustawi wa jamii wa halmashauri DSWO. Jukumu lake ni kuingiza mipango ya utekelezaji wa afua za ustawi wa jamii katika ngazi ya halmashauri. Mganga mkuu wa wilaya DMO, jukumu lake ni kupitia na kuhakiki mipango ya afua za ustawi wa jamii katika ngazi ya halmashauri na kuwasilisha katika ngazi ya mkoa. Timu ya usimamizi wa afya ya mkoa RHMT, jukumu lake ni kupitia na kuhakiki mipango ya afua za ustawi wa jamii zilizotoka katika ngazi ya halmashauri za mikoa husika na kuwasilisha Ofisi ya Rais TAMISEMI. Ofisi ya Rais TAMISEMI, Idara ya Huduma za Afya, sehemu ya ustawi wa jamii. Watapitia mipango ya afua za ustawi wa jamii zilizotoka ngazi ya mkoa. Afisa TEHAMA wa halmashauri, jukumu lake ni kutoa msaada wa kitaalamu kwa watumiaji wa mfumo na pia kuwatengenezea akaunti wataalamu wa ngazi ya halmashauri. Watumiaji wote wa mfumo watasajiliwa na maafisa TEHAMA ili kupata jina la mtumiaji, yani username, na nywila, yani password, ambavyo vitamwezesha kuingia kwenye mfumo.
Zifuatazo ni hatua za kuingia kwenye mfumo. Fungua kivinjari chako, yani browser, katika kompyuta ambayo imeunganishwa na mtandao wa internet, kisha andika anwani ifuatayo: planrep.tamisemi.go.tz. Kisha bofya kitufe cha Enter kilichopo kwenye keyboard yako na mfumo wa PlanRep utafunguka. Anza kwa kuingiza username na kisha password. Bofya kitufe kilichoandikwa login ili uweze kuingia kwenye mfumo. Baada ya mfumo kufunguka, utaona dashboard yenye taarifa mbalimbali ikiwemo sehemu ya kushoto ambayo ina menu yenye vipengele vya planning, budgeting, excursion, assessment na reports. Eneo hili ni eneo la kuchagua ngazi ambayo unafanyia kazi, aina ya budget na mwaka wa fedha, ambapo chini yake utaona grafu inayoonyesha budget iliyotengwa kwa vifungu. Zifuatazo ni hatua za kuingia kwenye mpango kabambe wa CCSWOP sehemu ya Comprehensive Plan. Bofya menu ya Planning upande wa kushoto. Bofya Comprehensive Plans. Kisha bofya Data Values na utafunguka uwanda wa kufanyia kazi. Bofya sehemu ya Comprehensive Plan, kisha chagua Comprehensive Council Social Welfare Operational Plan CCSWOP. Bofya sehemu ya Dataset, kisha utaweza kuchagua vipengele mbalimbali ambavyo unapaswa kuvifanyia kazi kama vinavyoonekana kwenye orodha. Unaweza kutumia mshale wa juu kupandisha au kushusha ili kuifikia sehemu unayohitaji kuifanyia kazi. Baada ya kuchagua kipengele cha kufanyia kazi, bofya Financial Year ili kuchagua mwaka wa fedha. Bofya Period, kisha chagua Annual. Bofya Facility Type, kisha chagua aina ya kituo unachofanyia kazi. Bofya Facility, kisha chagua halmashauri yako. Katika mpango huu wa CCSWOP, mtumiaji anaweza kujaza taarifa kwa kupandisha nyaraka upload, ama kwa kujaza majedwali entry. Sehemu ya upload. Ukiwa sehemu ambayo inahitaji kupandisha nyaraka, mfano cover page, nenda eneo lenye kitufe kilichoandikwa Choose File ili kupandisha nyaraka. Ukibofya litafunguka dirisha dogo la kukuwezesha kuchagua faili lako. Hakikisha faili lako unalotaka kulipakia lipo katika muundo wa PDF. Chagua faili lako la cover page kisha bonyeza open na mfumo utapakia faili lako na utapata ujumbe "File uploaded successfully." Maelekezo ya kuzingatia.
Vipengele vya Table of Content, List of Council Social Welfare Planning Team, Acknowledgements, Acronyms na Executive Summary vinafuata hatua kama zilivyofanyika katika kipengele cha cover page. Sehemu ya entry. Ukiwa sehemu ambayo inahitaji kujaza taarifa, mfano nenda sehemu ya dataset, kisha fungua table 1 Population Characteristics, chagua facility na jaza taarifa zinazohitajika katika vyumba vya kujaza taarifa. Kwa sehemu zote za kujaza taarifa zitahifadhiwa moja kwa moja automatic unapohama kwenda chumba kingine. Kwa taarifa ambazo zinajazwa tarakimu, sehemu ya jumla itatengenezwa moja kwa moja na mfumo. Zifuatazo ni hatua za kuingia kwenye mpango kabambe wa CCSWOP sehemu ya Planning Activities. Bofya menu ya Planning upande wako wa kushoto, bofya Planning Activities, kisha bofya Open na utafunguka uwanda wa kufanyia kazi. Bofya sehemu ya Plan, utafunguka ukurasa ambao utakuwezesha kuchagua target na kisha facility. Bofya kitufe cha Add Activity, itafunguka fomu ya kukuwezesha kujaza taarifa za mipango ya shughuli zako. Katika kitufe cha Generic Activity, ukibofya utaweza kutafuta na kuchagua kutoka kwenye shughuli mbalimbali zilizoainishwa. Baada ya kumaliza kujaza fomu ya shughuli zako, bofya Next na utakwenda katika ukurasa wa kukuwezesha kujaza priority areas na kuchagua reference areas. Baada ya kujaza, bofya Save na utapata ujumbe Activity Saved Successful. Utarudia hatua hiyo kwa shughuli zote ulizopanga. Approved ni sehemu ambayo inaonyesha budget iliyopitishwa. Carryover ni sehemu ambayo inaonyesha bajeti ya bakaa kwa mwaka wa fedha uliopita. Zifuatazo ni hatua za kuingia kwenye mpango kabambe wa CCSWOP sehemu ya costing. Bofya menu ya budgeting upande wa kushoto, bofya costing, kisha bofya open na utafunguka uwanda wa kufanyia kazi. Bofya sehemu ya budget, utafunguka ukurasa ambao utakuwezesha kuchagua facility na fund source, kisha activity. Utaona sehemu ya ceiling balance na activity total. Bofya kitufe cha add input, itafunguka fomu ya kukuwezesha kujaza au kurekebisha mpango wa budget. Baada ya kujaza kwa ufasaha, bofya kitufe cha save and add ili kuhifadhi na kuongeza input nyingine, au bofya save ili kuhifadhi na utapata ujumbe Activity input saved successful. Utarudia hatua hiyo kwa shughuli zote ulizopanga. Ukibofya mshale unaoelekea kulia, itakutaka kuthibitisha iwapo unataka kuituma bajeti yako katika cost center kwenye idara. Ukibofya yes kukubali, utapata ujumbe Cost center budgeting forwarded to department successfully. Sehemu inayofuata inakuonesha hatua za kupata taarifa reports za jedwali za CCSWOP. Ukiwa kwenye dashboard, bofya admin hierarchy, utaona sehemu ya kuchagua halmashauri yako. Nenda katika menyu kuu upande wa kushoto, kisha bofya reports. Bofya neno Comprehensive Reports, utafunguka ukurasa wa kuchagua aina ya report. Bofya Financial Year ili kuchagua mwaka wa fedha husika. Bofya Budget Type, kisha chagua Current. Bofya CAS Plans, kisha chagua Comprehensive Council Social Welfare Operational Plan CCSWOP na utaona orodha ya vipengele ambavyo vipo kwenye mpango wako. Bofya neno preview lililopo upande wa kulia, kisha utaona machaguo ya muundo wa taarifa unayohitaji ambayo ni PDF, Excel na Word. Bofya muundo unaohitaji na utakuwa umepakua faili la ripoti kulingana na muundo uliochagua na utaweza kulifungua na kuona taarifa zake.
Kwa msaada zaidi unaweza kuwasiliana na Ofisi ya Rais TAMISEMI kupitia dawati la msaada Help Desk kwa namba 0735160210 au 0262160210.